Ishengero.
Mtu mwenye hana imani
Ni umuntu atagira ukwizera.
Analemea sana mchungaji,
Aremera cyane umwungere.
Analemea sana wazee wa kanisa, Analemea sana kanisa,
Aremera cyane abatama b'ishengero. Aremera cyane ishengero.
Anamlemea hata na Mungu, sababu hana imani.
Araremera cyane n'Imana, Kubera nta kwizera afise.
Mungu akamwambia Petro,
Imana ibwira Petero,
sababu alipomwona Yesu anatembea juu ya bahari,
igihe yabona Yesu ariko agendagenda hejuru y'amazi,
wakaanza sema hii ni fantôme hii,
Batangura kuvuga ngo
asema hii ni pepo hii.
iyi ni dayimoni.
Yesu akawaambia, msiogope, ni mimi.
Yesu aramubwira, ntimutinye, Ni jewe.
Petro akasema, kama ni wewe, niruhusu nije kwenye uko.
Petero aravuga, nimba ari wewe, Nyemerera nze aho uri.
Mungu Yesu akamwambia Petro, njoo.
Yesu abwira Petero, Ingo.
Petro akimtazama Yesu,
Petero yitegereza Yesu,
akikumbatia lile neno Yesu amesema,
agafata rya jambo Yesu yavuze,
akatoa mguu kwenye mtumbu,
akura ukuguru mu bwato,
akakanyaga kwenye lile neno Yesu alisema.
Ahonyora kuri rya jambo Yesu yavuze.
Yesu akukanyaga kwenye maji,
Yesu ntiyahagaze ku mazi,
sababu angelikanyaga kwenye maji
kuko iyo aza guhagarara ku mazi Yari gutwarwa.
ingeliweza kuzama. Alikanyaga kwenye lile neno
Yahagaze ku ijambo
linalosema ya kwamba njoo, naye akatoka akakanyaga kwenye lile neno, akaanza tembea kwenye lile neno, akimtazama Yesu, akimtazama Yesu.
rivuga ngo ingo, nawe acava acahonyora kuri rya jambo, atangura kugendagenda kuri rya jambo, araba Yesu, Araba Yesu.
Ilipofika wakati akatoa macho kwa Yesu, akaona upepo na akaona bahari, akaona upepo na akaona bahari.
Hageze igihe akura amaso kuri Yesu, abona umuyaga, abona n'ikiyaga, abona umuyaga, Abona n'ikiyaga.
Sababu ameona upepo na akaona bahari, hakuna mtu anaweza tembea juu ya bahari,
Kubera ko yabonye umuyaga akabona n'ikiyaga, nta muntu ashobora kugendagenda hejuru y'ikiyaga, Ni ngombwa atwarwe.
sharti azame. Na ndio maana Petro alianza zama,
Nico gituma Petero yatanguye gutwarwa.
Lakini wakati alikuwa anamtazama Yesu na anatembelea juu ya lile neno Yesu amesema, ilikuwa kama tapis juu ya maji,
Ariko igihe yariko araba Yesu, agendera kuri rya jambo Yesu yavuze, yari nk'itapi hejuru y'amazi,
ilikuwa kama escalier juu ya maji.
Yari nk'ingazi hejuru y'amazi.
Petro hakutembea juu ya maji, alitembea katika lile neno Yesu alimwambia njoo,
Petero ntiyagendagenze hejuru y'amazi, yagendagenze kuri rya jambo Yesu yavuze ngo ingo, ingo, nawe acatangura araba Yesu, aragenda araba Yesu.
njoo, naye akatembea akimtazama Yesu, akatembea akimtazama Yesu. Tusitoe macho kwa Yesu, tutauona upepo hata tutaiona bahari na tutazama.
Dukura amaso kuri Yesu, tuzobona umuyaga, kandi tuzobona ikiyaga, kandi tuzokwibira.
Petro alijaliwa neema, alizama karibu ya Yesu,
Petero yagiriwe ubuntu, yatwawe ari hafi ya Yesu, Ibi yageze hafi ya Yesu, aravuga ati Yesu ndatwawe,
alizama karibu ya Yesu, akalia, Yesu nazama, akanyosha mkono, akamtoa kwenye maji, akamsimamisha kwenye neno, akanyosha mkono, akamtoa kwenye maji.
arambura ukuboko, amukura mu mazi, amuhagarika ku ijambo, aragorora ukuboko, Amukura mu mazi.
Ukiyatoa macho yako kwa Yesu, utauona upepo, utaona magonjwa, utaona shida, utaona tatizo zako na utaanza kuzama.
Niwakura amaso yawe kuri Yesu, uzobona umuyaga, uzobona indwara, uzobona ingorane, uzobona ibibazo byawe, Kandi uzotangura gutwarwa.
Petro alikuwa karibu na Yesu.
Petero ari hafi ya Yesu.
Saa utaanza sana, utakuwa karibu na nani?
Niwatangura gutwarwa,
Kasimame tena kwa imani,
hagarara kandi mu kwizera.
Tazama Yesu, kile amesema na wewe, kama ni katika ndoto, kama ni sauti umesikia, kama ni katika neno, tazama Yesu na utembelee lile neno, utafika kwenye Mungu yuko anakuandalia.
Raba Yesu, kirya yavuganye nawe, nimba ari mu nzozi, nimba ari ijwi wumvise, nimba ari mu ijambo, raba Yesu, hamugendere muri iryo jambo, Uzoshika aho Imana iriko iragutegura.
Kuna mahali Mungu yuko anakupeleka, kuna mahali Mungu yuko anakupeleka.
Hari aho Imana iriko irakujana, hari aho Imana iriko irakujana.
Usijali upepo, hata kama unajikuta unabakia peke yako,
Ntiwiteho umuyaga, nawe wisanga uri wenyene.
Tuna Mungu asiyeshindwa, tuna Mungu asiyeshindwa.
Dufise Imana Dufise Imana itananirwa.
Bwana asifiwe sana. Dunia inasema
Isi iravuga
Wanadamu wakisema,
Ngo iyo abantu bavuze, Ngo aho niho Imana ibivuze.
njo Mungu anasema. Mungu ajali maneno ya wanadamu.
Imana ntiyitaho amajambo y'abantu.
Ni wangapi walisema ya kwamba Yesu asulubiwe?
Ni bangahe bavuze ngo Yesu nabambwe?
Maelfu na maelfu ya watu.
Ibihumbi n'ibihumbi by'abantu.
Lakini Mungu akasema afufuke siku ya tatu.
Ariko Imana iravuga ngo azuke ku munsi ugira.
Alikuwa peke yake.
Yari wenyine.
Hata Petro hakuamini, hata Maria hakuamini, hata Yohana hakuamini ya kwamba siku ya tatu ni neno la Mungu, Yesu anapaswa kufufuka.
Na Petero ntiyizeye, na Mariya ntiyabyizeye, na Yohana ntiyabyizeye ko ku munsi wa gatatu ari ijambo ry'Imana ritegereza kuzuka.
Kwa hiyo usijali maneno watu wanasema juu yako,
Kubw'ibyo ntiwiteho amajambo abantu bavuga ku bwawe, abe meza, abe mabi, kubera ko ari amajambo y'abantu ntashobora kubura uburyarya muri bo, ntabura uburyarya.
yawe mazuri, yawe mabaya, sababu ni ya wanadamu, hayakosi unafiki ndani, hayakosi unafiki ndani. Sikiliza Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yako.
Umviriza icyo Imana ivuga kubw'ubuzima bwawe.
Bakia unamtazama Mungu na utembelee kile Mungu amesema, ile inatosha kwa ajili ya maisha yako kufika kwenye Mungu anataka ufike.
Uraba Imana, ugendere muri ibyo Imana yavuze. Ibyo birakwiriye ku buzima bwawe gushika aho Imana ishaka gushika.